Wakiwemo watembea kwa miguu, ambapo kwenye watembea kwa miguu na wanafunzi pia wapo, si ndio? Yes, wakiwemo waendesha pikipiki, lakini naambiwa pia hapa kuna mwalimu kaninong'oneza, kaniambia kuna wanafunzi pia wa Kibaya Sekondari wapo. Uongo kweli? Wapo wanaoendesha pikipiki. Lakini tatu, wanaofanya shughuli mbalimbali ikiwemo kusukuma mikokoteni au wanatumia barabara, kuna wanaita nini viberenge, lakini kuna madereva wote hao tunawafikia, lakini tunawafikia pia abiria. Abiria tunawakuta kwenye vyombo vya moto na madereva wao. Kwa hiyo hata hii leo asubuhi nilikuwepo stendi na nilipata kuongea na baadhi ya abiria na madereva. Kwa hiyo mada niliyokuja nayo leo kwenu nyinyi inahusiana na matumizi bora ya barabara. Mada tutakayozungumzia tunajikita zaidi kwa sababu tunapotumia barabara hatuendi tukinyooka na barabara muda wote, si ndio? Kuna wakati tunakatisha nini? Barabara. Kuna wakati tunakatisha barabara. Sasa ni sehemu gani sahihi ya wewe kuweza kuvuka nini? Barabara. Na mimi ufundishaji wangu siku zote ninapokwenda kufundisha huwa sifanyi kama nasimulia hadithi. Sawa? Sifanyi kama nasimulia nini? Hadithi. Tunabadilishana kwa sababu kuna watu wanaoifahamu barabara, kuna watu wanaofahamu matumizi bora ya barabara na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo tutakuwa tunabadilishana. Siongei tu mimi moja kwa moja mpaka tunamaliza, hapana. Lazima nitaongea alafu nitagawa maiki kwa mtu mwingine na yeye atupe alichonacho anachokifahamu kuhusiana na barabara. Kwa hiyo tukianza na tafsiri kwanza kabisa ya barabara, nani anafahamu barabara maana yake nini? Kwa sababu tumeambiwa tuende tukatumie vizuri hiyo barabara, na mbaya zaidi ni namna ya kuvuka barabara. Sasa nataka mtu aniambie barabara ni nini? Okay, karibu. Utuambie unaitwa nani, unasoma kidato cha ngapi, alafu utatupa majibu, sawa? Asante, karibu.
Kwa majina naitwa Godbless Mkuu, nasoma kidato cha kwanza. Barabara ni njia mbili ambazo zinaruhusu magari yanayoenda na magari yanayorudi.
Okay, ametuambia barabara ni njia mbili inayoruhusu magari yanayokwenda na yanayorudi. Nani anakubaliana na yeye? Nyosha mkono hapo ulipo. Sogea hapa mbele. Nani anakubaliana na majibu ya nani? Godbless. Nani anakubaliana na majibu ya Godbless? Ehe. Aya, okay, sikiliza. Wanasema barabara ni sehemu maalum iliyotengenezwa kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya magari kupita wakati wa safari. Kwa ajili ya nini? Magari kupita wakati wa nini? Wa safari. Lakini Godbless yeye alitafsiria maana ya njia. Njia kwenye barabara inaweza ikawa zaidi ya moja, inaweza ikawa zaidi ya mbili, inaweza ikawa zaidi ya tatu, kwa maana zinaweza zikawa njia mbili, zikawa njia tatu, njia nne, njia sita, njia nane na kuendelea. Sawa sawa? Na sifa kuu ya njia huruhusu magari katika uelekeo mmoja. Kwa mfano hapa kuna wanaoendesha baisikeli, si ndio? Pikipiki. Sasa tunajua tunapotumia barabara tunapita upande gani? Tunapotumia barabara tunapita upande gani? Tunaendeshea kushoto, si ndio? Tunapoendesha baisikeli au pikipiki tunaendeshea upande gani? Sasa ule upande wa kushoto unaopita ndio njia ya kwako, lakini kuna wanaokuja kutoka mbele yako wanapita upande gani? Ile ndio njia ya pili. Kwa hiyo barabara zetu nyingi huku zina njia ngapi? Zina njia mbili, njia ya kwenda na njia ya kurudi.
Wewe ukiwa unakwenda unapita njia yako ambayo ni kushoto, anayerudi atapita upande wako wa kulia, kwa maana kila mtu atakuwa na njia yake. Inapotokea ajali, tunaangalia ni nani ametumia barabara vibaya, ambaye aliingia kwenye njia ya mwenzake na kusababisha nini? Ajali. Sasa mada yetu kuu ni maeneo gani ambayo tunatakiwa kutumia tunapovuka barabara. Maeneo gani? Karibu. Njoo uzungumze au huko huko. Ehe. Amesema zebra, si ndio? Si tunakubaliana naye? Zebra. Kwa hiyo zebra ni sehemu maalum ambayo mtembea kwa miguu ataitumia kuvuka barabara kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Lakini unakuta changamoto iliyopo kwenye maeneo yetu, ukija kuangalia zebra ziko ngapi?